Kilichokuwa kinamsukuma mpaka nakuwa na wanawake 700 ni mwili, sio roho. Ni nini? Ukisoma kwenye historia wale wanawake 700 kukamilisha mahitaji waliokuwa wanahitaji, alikuwa hana uwezo wa kukamilisha pamoja na utajiri, ila aliwafikia. Ila alifanya nini? Aliwafikia. Leo hii ni nani anayeweza kaishi na wanawake 700? Eh? Kuna historia yote tunasikia mtu anaishi na wanawake 700. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamwona tu mfalme mmoja hapa, Mswati, nani Biswati nani hapa? Amen. Ana wanawake tu 26. Sasa ametafuta masuria. Ametafuta masuria ambayo inatakiwa wawe 27. Yaani tunaposema masuria, maana yake ni binti ambaye hajaguswa. Naelewa vizuri? Hajaguswa, hayupo isipokuwa ndo anachipuka. Wale wanamsubiri mfalme. Akapata wanawake 700. Wale wanawake 700 alipowapata akatafuta masuria 300. Sema 300. Haleluya. Tukichukua 300 wa baba yake na 300 wa kwake wanakuwa masuria mangapi? 600. 700 jumlisha 600. 1000. Yeah, nikiwa na kanisa kama hivyo. Haleluya. 1000. Maana yake hapa Tunduma hapa hapa ni wake wa mtu huyu. Kilichokuwa kinamuendesha ni nini? Ni mwili, sio roho. Ndio maana nasema basi enendeni katika roho, kwa maana hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza wapendwa, kuna vitu vingine unaweza ukavifanya sio wewe, ni mwili. Ile spirit imekaa kwenye mwili, inaendesha mwili. Ile roho imekamata mwili, inapeleka mwili. Ngoja nikwambie, nikupe ushuhuda tu, hata kama ni mgumu kidogo, lakini utanielewa. Ni mzito kidogo, utaelewa. Kuna mwanadada mmoja Zambia alikuwa na uwezo kwa siku